Hivi hapa Brisbane?
Mimi nafikiria ni kwa sababu wengi hawajielewi, hawajui cha yuko anafanya. Na kitu kingine mimi naweza nikaongea, sio kwa ubaya, tuache kuvamia watu wengine, tunavamia.
Hey yo, what's up watu wangu wa nguvu? It's your boy Runtownhb hapa hivi. Manzelo tuko na Berry Prince, tutaweza kwenda kupiga interview naye. Tuweze kujua mawili matatu kuhusu yeye na pia kuhusu mziki wake. Wacha basi tuende tukamcheki akiwa kwenye studio. Yep. Berry Prince, ni aje mtu wangu man?
Ah, poa poa bro.
Yeah man, it has been a while bro, catch up na wewe.
Yeah, no no.
I truly appreciate kwa kukubali, kufanya hii interview na mimi.
Yeah, nashukuru na mimi pia kwa kunitembelea nini.
Yeah bro.
Yeah.
Niambie basi, sasa life ni aje man?
Yeah, life poa, tunaendelea kupambana, maisha ndio hivyo tena.
2016 was a very big year for you bro.
Yeah, 2016 tena mwaka, yeah, unanikumbusha mbali mwaka wangu wa kwanza kutoa ngoma yani.
Big song. Nakumbuka nilivyokuja hapa hivi Australia my man.
Yeah. Yeah.
Palikuwa very huge hit kutoka kwako na Sat B bro. From Bujumbura man.
Yeah, yeah, na. Yeah, ilikuwa blessed sana yeah.
That's crazy bro.
Mm.
To be honest, hiyo mwaka ni mwaka ambao nilijua Brisbane hapa hivi tunaachilia msanii kwenda worldwide.
Mm.
America unakanyaga pa.
Yeah, inshallah lazima of course.
But nataka nijue kitu gani ndo kimeenda wrong 2016. Kwa nini haukuendelea na kasi ile ambayo ulikuwa nayo 2016?
2016 hii kwa kasi kama ilipunguka, naweza nikasema kwamba ni ile support ni lazima sana, na kitu kingine ile wakati nilikuwa bado ni mwanafunzi, unaona na hii haya mambo yanahitaji management nini, ile wakati ningali bado najisupport nini, wala usishangae pale kulikuwa hata na mikono wa family nini, mpaka ngoma ikafanyikiwa kutoka.
Yeah.
Yeah, so after that nikapata ingine chance ya sikujiona kwamba nimefanyikiwa naweza wala nini, nimejiona kwamba bado inabidi ni improve something. Yeah. Lakini kuna kazi zingine ziliendelea.
Yeah. Sasa
Ukifuatilia 2016 17 kazi ziliendelea, so ni kusema kwamba kulikuwa kazi kubwa sana pale.
yeah.
Yeah.
So ukisema support unamaanisha support kwa njia gani? Financially, kwa sababu nakumbuka hata ulikuwa mwanafunzi na pia hata tumeenda shule moja.
Mm.
But so ukisema support ilikuwa ni financially, yani kimtonyo, yani pesa, yani ama ndo zilikuwa ngumu ama?
Yeah, kimtonyo sawa, ndio iko ndani. Na kitu kingine naweza nikasema ni ile kuorganize kazi as well, kupanga vitu fulani vinahitajika kwenye mziki na tuseme kwa mambo ya production as well, unaona ni vitu ambavyo vinafanya ndo support ambayo nilikuwa naiongelea. Yep.
Yeah. Alright. So collab yako na Sat B utaweza ukasema ilikuwaje yani hadi kumpata Sat B? Kwa sababu tunajua vizuri sana wewe uko hapa hivi Burundi na sorry, wewe uko hapa hivi Australia, Sat B na iko Burundi. So ilikuwaje yani?
Yeah. Collab na Sat B ni naweza kasema ni ilitokea tu kwa sababu unaona mi ni msanii kutokea nchi yangu na alipenda navyojituma na ni mtu ambaye ametuconnect, ni jamaa yangu tu, na ndo kama support nilikuwa nasema yani.
Yeah.
Kama support kama hivyo. So ndo hizo support za hivyo ndo zikanifanya kuunganishwa na Sat B tukafanya ile kazi. Yeah.
So okay, acha nikuulize swali ya mwisho kuhusu Sat B na ngoma yako ambayo uliyotoa 2016. Ile video utaweza ukasema ilikugharimu pesa ngapi?
Ile video kiukweli naweza kusema ile video imenigharimu pesa 4,000 za Australia dollars, yeah, 4,000.
That's a lot of money. Yeah.
Yep. Imegharimu ile pesa.
Na kuna kipato chochote ambacho labda ulikipata kutoka kwa kupitia video hiyo, labda shows ama YouTube kule vile Spotify?
Ni kama kuinvest.
Uliinvest, right?
Ni invest, sikutegemea malipo yoyote kwa sababu ni bado naanza.
Yeah. All right.
Yeah.
So alright, so kutoka pale, kutoka 2016 hadi sasa ni kazi ngapi ambazo ulishaziachia?
Yeah, kazi ambazo nimeziachia ni kazi nyingi, na sio japo sio nyingi sana, from 2016 mpaka hapa tuko 2022. Kazi ya mwisho ambayo nimeachia ilikuwa ni 2021, I mean 2020 ndo kazi ya mwisho ambayo nimeachia.
Right. So kolabo zako ama acha tuanzie part gani? So mziki wako saizi 2022 vipi? Bado ungaliki una make music ama umestop kidogo ama ni aje?
Mie kiukweli mie mziki siwezi acha. Mziki siwezi kwa sababu naupenda, na kama na inatokea delay ya kutotoa ya kutoachilia ngoma, huwa ni maybe huwa ni nani tatizo, maybe management, mambo kama hivyo, ila sio kwamba sifanyi, ila nafanya kazi zipo, ila kuna utaratibu wa kuachia nyimbo, unaona? Yeah.
Okay.
Ila mziki kabisa bado niko pale pale.
So umeongelea kuhusu management. Uko signed saizi kwa management yoyote ama unajitegemea mwenyewe ni aje?
Yeah, mimi niko sasa kwa management ambayo ni ya Better Than the Best. Better Than the Best ni company ambayo imeanzishwa na mimi, lakini ni yeah, like, yeah, lakini wafanyakazi wangu ambao wanani direct ndo nina wa director ambao wanani direct kwa kuhusu muziki wangu, ila kuhusu mambo ya kusema kwamba record label ambayo ishaanza fanya kazi nje, bado ingali na mimi kwanza, mimi mwenyewe.
So record label yako
Wakati ambayo itaanza kazi nje tutaijulisha.
So kuna kolabo zozote hizo ambazo tutaweza tukazitegemea kwako saizi? Ni mwanzo wa mwaka, tumeona 2022 ndo bado inaanza. So like bado tungaliki at least na miezi 10 at least. So tutegemee kitu chochote kile kutoka kwako kwa mwaka huu?
Yep. Kuna music video ambayo nitaachia mwezi unakuja. Na kuna collabo nimefanya na Big Fizzo naachia pia mwezi ambao unakuja ambao ni mwezi wa 4, na videos as well, na surprise ziko nyingi, ila hizo ambazo nazitaja kwa saa hizi ni ambazo tushakuwa nazo, zishakuwa approved, ambazo zitaachiwa huo mwezi wa 4. Yeah.
Alright. So collab zozote hizo ambazo tutaweza kutegemea between wewe na wasanii wa hapa hivi Brisbane?
Yeah.
Kuna msanii yoyote yule ambaye utaweza, if you don't mind, kumtaja kiapa hivi Brisbane ambaye labda hivyo unamkubali yani?
Msanii ambaye namkubali ama msanii ambaye niko na kazi naye, unamaanisha?
Yeah. Ah, namaanisha msanii hapa Brisbane ambaye unamkubali, yani utaweza fanya kazi naye.
Yeah. Wasanii wote hapa na wakubali, ni wakali sana.
Kuna mmoja tu ambaye msanii hapa unasema huyu msanii ukienda mashahiri kuandika, mistari kila kitu, huyu msanii anaweza kabisa.
Bahati nzuri sijawahi kukutana na wenye hawajui. Wote wanajua.
Alright. So
Yeah, tena kwanza wananitisha sometimes.
yeah.
Kwanza wananifanya mimi najifunza sana kwa sababu yao. Yeah.
Alright. So kuna tetezi ama rumors ambazo nazisikia
Yeah.
ya kwamba wewe Berry Prince pamoja na wasanii wengine hapa hivi Brisbane huwa so kuna collaboration hivi ambayo mlitaka kuifanya hapa hivi Brisbane.
Yeah.
So but kuna vile ambavyo hamkuweza kuagree, kuna hizo story ni za ukweli kwa kitu chochote?
Kuna ngoma ambayo tumeifanya na msanii wa hapa.
Yeah. No. So kuna nyimbo ambayo wasanii hapa hivi Brisbane mlitakiwa kuifanya.
Yep.
So hiyo nyimbo ni collabo, lakini hiyo nyimbo bado haijafanyiwa kwa sababu kuna disagreement kuhusu beat ama vitu kaa hizo.
Yep.
Nafikiria hicho kitu sio kweli. Kwa sababu gani? Hakuna msanii ambaye hapa mimi nishawahi kufanya kazi, ijapokuwa ni kuna wakati fulani nilienda tembelea tu studio fulani ya wanaofanya gospel music ya gospel. So nikaingia tu pale, nikaona wanafanya vitu vyao tu, tukacheza chezea tu pale ma freestyle fulani, tuna vibe, yeah.
Kuvibe yani na mic. Yeah.
So sasa kuna producer alikuwa pale akafurahia the way tulikuwa tuki vibe nini maidea tukiwa tukitoa pale, ila mimi sio kwamba nilikuwa nasema kwamba sio kwamba nilienda kama naenda toa collab na mtu fulani, nienda tembelea.
So leta tu kutembelea, si ndio?
Yeah, nienda tembelea.
Yeah.
So wakawa wanani approach tufanye kitu, so nilikuwa busy, sikujisikia ready kufanya hiyo kazi, na sio kwa ubaya, lakini muda ukiwadia tutafanya, itatoka.
Na vipi kuhusu saizi, tukienda saizi life yako binafsi saizi, ni kitu gani ambacho kina kumake busy kwa sasa? Kwa sababu unavyosema uko na project ambazo zinakuja na Big Fizzo, na pia video ambayo inakuja ambayo utaiachia next month. So but kwa sasa ni kitu kipi ambacho una focus kwa sasa? Labda mahusiano, ni aje?
Kwa saa hizi na focus sana kwa career yangu ya mziki, kuachia kazi ambazo zilikuwa ziko mstock, ili na yani kuzitia msoko, yani as professional, sio kama kitambo, yani unaona mambo yamekuja yamebadilika.
Yeah.
Na kama nilikuwa kimya ni vile vile nilikuwa najifunza jinsi ya kujibrand as well, mambo kama hivyo, tungali wa local artist anyway, na unaelewa mambo kama hayo.
Yeah.
Na kitu kingine naweza nikasema ambacho nakifocus sana zaidi, na focus sana sana kabisa, ni kuleta jinsi gani mimi naweza ikaleta tofauti ya muziki ya hapa watu wamezoea na kuweka ingine sehemu.
Nakuelewa. Alright.
Yeah.
So kuna umesema kwamba uko na record label ambayo wewe pia umejisign ndani.
Yeah.
Tutegemee msanii yote ambao utakuwa utaweza kumsign ingawa ikitokea kama wamekubali ama wewe unataka. Kuna msanii yote ambao uko naye kwa mind, kwa mafikiri ambayo unaweza utaweza ukapendelea kumsign kutokea hapa Brisbane?
Na sijakuwa na idea yote ya msanii wowote, ila sio kama haitasaidia, itasaidia, ila kwa sasa hatujafikiria kuhusu kufanya hiyo na sign.
Alright. So tukiweza enda basi kumalizia basi interview hii ambayo ni part 1, Mungu akitusaidia tutaweza kuwa na part 2 na tutaweza kuongelea mambo mengi sana zaidi kiundani kuhusu Berry Prince. By the way, Berry Prince, watu ambao hawajui, wewe ni twin, si ndio?
Yeah.
Uko na twin sister. That's crazy. Maisha ya kuwa na twin sister ni aje, bro?
Yeah. Kuwa na twin.
Yeah.
Kuwa na twin inakufanya unajisikia kabisa unajisikia unaona kuna watu wengi kuna neno wanasemaga, "Ah, kwani simezala mwenyewe, nimezala nani?" Sasa mimi hiyo kauli huwa mimi siitoagi, nikiitoa huwa najisikia mimi mwenyewe haya. So najisikia ni mtu ambaye ni siko mimi mwenyewe always, whatever inatokea hata kwa maisha ninajisikia niko na
Kuna mtu ambaye uko naye pembeni yako.
pembeni yangu.
So swali langu tu la mwisho kuhusu hiyo twin, ulishaenda sehemu ambayo wewe ukaenda ni wewe mwenyewe, alafu baadaye tena twin wako naye pia akatokea, alafu watu wakasema, "Ah, kwani vipi?"
Yeah.
Without you guys telling people that you guys are twin, but then watu tu wanashikanisha, mbona are you guys twin?
Oh, ni okay, kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya, si hatufanani sana kabisa.
What's going on?
Tena ni mmoja mwanamke, mimi mwanaume.
Mimi naona mnafanana.
Yeah, like, yeah, of course.
Tena sana tu, bro.
So kuna ingine sa nani hatufanani ki
Yeah.
Kimwili, moja mwanamke, yeah, so ndo hivyo.
Mm. Yeah, moja mwanamke yeah.
So hapo iko.
Mm. Ah, nasikia siku hizi wewe ni actor. Kuna ukweli wowote kuhusu hii mambo ama ni aje?
Hiyo sio, ni ukweli kwa sababu kwenye mziki yani yote ni entertainment na kuact ni moja ya kazi ambazo nazipenda na kwanza bila kusahau ni vitu, kuna kitu ambacho kitu kilichosababisha tena kikubwa kufanya na delay kutoa mziki wangu, kutoa new songs kwa sasa ni kuna movie ambayo tuko tunaifaa, tunaitengeneza, tunaipanga, bado haijatoka.
Mhm.
Ni naifanya na brother jamaa yangu sana, Lawi. So hiyo movie tukishamaliza kila kitu ambacho tuna very soon, anyways kama iko tushamaliza tunaweza nikasema, kwa sababu nimesema mwezi wa 4 naanza toa kazi zangu mpya. Yeah. So mambo yatakuwa sawa kwa sababu yote ni entertainment at the same time.
Ah, umesema movie unaifanya na Heshima Production.
Na ambayo nacheza naye, ambayo tunaicheza tunatengeneza naye ni Lawi ni mcheza, ni actor anafanya movie hapo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Alright. Ah, acha nikuulize kuhusu mahusiano yako kwa sasa. Kwa sasa wewe unajichukulia kama single ama mtu ni aje wewe uniambie.
Kwa kwenye mahusiano ameni si
Yeah. Kama kuna mdada yote kule vile ambaye anakuona kule vile nje, labda anatamani kushoot the shot.
hamna, hamna kabisa. Hamna kabisa.
Milango iko wazi au milango imefungwa?
Bado nipo tu, niko sina.